سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na nasaha zetu hizi kwa shekhe wetu, mpenzi wetu, habibu wetu, mwenzetu, ndugu yetu Sheikh Salim Barahayini au Barahiani, ambaye kwamba ametoa klipu yake hile na akazungumza, na kama nilivyokuambia ni kwamba mimi hii si jawabu, si kwamba hii mambo ya raddi sio, lakini ni katika babu nasiha, kupia nasaha na kuelekezana, kwa sababu hii ni dini, yani si siasa wala si ushabiki. Mtu yote yule akiwa atasema kitu sicho, basi anaelekezwa, hususan ikiwa kitu kile ni kitu ambacho kwamba kimekwenda katika jamii ya Waislamu, ili Waislamu sitakapotezwa. Huu ni wajibu wa kila mtu, na nafikiri hilo mnalielewa. Basi tumeeleza tulioeleza na tuliishia, kama utakumbuka, kwamba alisema shekhe huyu. Lakini kwanza niseme kwamba namshukuru sana vile vile kwamba anafuatilia klipu zangu inavyoonekana, kwa sababu bila shaka klipu zimemwendea kutoka kila upande. Kila mtu atadhania kwamba shekhe labda hakusikia ile klipu kwa hivyo atampelekea, lakini mmoja katika wale ambao kwamba alimpelekea klipu hizo kamrudishia makala ndogo, si kubwa. Katika makala hiyo utakumbuka mimi katika klipu yangu ya pili nilizungumza kwamba vipi itakuwa mtu ambaye kwamba kakaa na masahaba, na kusudia al-Imam Jabir bin Zaid, awe yeye hajui sunna, aje ajue yule ambaye kwamba hakukaa na masahaba kama vile al-Imam Ahmad bin Hanbal na Ibn Taymiyyah. Je, jambo hilo linaingia akilini? Haliwezi kuingia akilini, hususan mtu kama yeye Jabir bin Zaid ni mtu mkubwa sana katika umma, anaeleweka. Kwa hivyo yeye akanijibu, manake si Jabir bin Zaid ni imamu wa Kiibadhi, ndio muasisi wa madhhabi ya Ibadhi. Kwa hivyo yeye akanijibu au hakunijibu, taban kaleta kumjibu yeye kwamba huyu Jabir bin Zaid hakuwa Ibadhi, alikuwa ni katika Ahlus Sunna, na sisi tunakupongeza kwa hilo, kweli ni Ahlus Sunna, wala hakuwa Ibadhi anavyotaka kama unavyotaka wewe, kwa sababu Ibadhi hainasibishi kwake eti. Ibadhi hainasibishi kwake. Yeye alikuwa Muislamu, lakini fikra hii ya kiibadhi, itikadi hii, movement hii, yeye ndio muasisi, ndio aliyoanzisha. Sasa hili tutazungumzia pahala pake. Kaleta nukulu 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 baadhi ya mashekhe na nini na riwaya, lakini mushkila ni ule ule kwamba watu hawasomi, hawajui riwaya sahihi ni ipi, dhaifu ni ipi. Almuradi ni kwamba watu wanakuwa programmed, wameambiwa kitu wanachukua basi. Tangu aliposoma anasikia, anachukua kwamba anasoma kwa watu na vitabu kwamba hawa makhawariji, hawa wanafaa kuuliwa, Jabir bin Zaid si ibadhi. Mimi nakwambia kwamba sasa hivi asbaha min almusallamati anna al-Imam Jabir ibadhi. Imekuwa sasa hivi ni jambo lilokubalika kwa watu wote kwamba Jabir bin Zaid ni ibadhi, aliobaki ni mawahabi, na sababu yao wanajua wenyewe kwamba wakikubali kwamba Jabir bin Zaid ni ibadhi, kana kwamba wameipa ibadhi jina na wao wamejiporomosha. Ndio sababu yao tu, hana lingine yote, lakini wanajua. Rudia vitabu vyote utakuta wewe. Rudia Tahdhib Ibn Hajar al-Asqalani, rudia Tahdhib al-Kamal ya al-Mizzi na wengine vitabu vyote, na rudia mpaka kwa Ibn Hazm katika al-Muhalla na vitabu vingine vingi, na katika kitabu chake samahani chengine utakuta katika nini kitabu chake Maratib al-Ijma' utakuta akazungumza yote. Kwa hivyo tutazungumza hilo, na hizo riwaya zilizotegemea wewe zote ni riwaya ambazo kwamba katika mapokezi yake usanadi zake kuna udhaifu, madhaifu. Riwaya iliyokubalika ni riwaya mwenye Ibn Ma'in, kazungumza vini kuhusu Jabir bin Zaid. Kwa hivyo hilo tutakuelezea wakati ikifika inshallah. Sasa hivi tusiingie huko kwa sababu nataka kwanza nikamilishie maudhui yako ulizungumza katika klipu yako, ndio tuende huko. Halafu jambo la pili ambalo kwamba kalizungumzia katika hii makala yake fupi kwamba Maibadhi, yani Sheikh Al-Khalili na kamnukuu na Sheikh Nasr As-Sabi'i kwamba hakukanusha yeye kuhusu ukhariji wa kiibadhi kwa ujumla, kwa maana kwamba viko vikundi maalumu tu alivikataa vya kimakhariji, lakini sio vote. Ndivyo kufahamu mimi ni kwamba wewe unakusudia wale watu wana Harawani ndio makhariji ambao kwamba ibadhi wanawakubali na wanajinasibisha kwao. Ndio hapo mushkila. Kwa hivyo mushkila wenu uko hapo, kuwachanganya makharij na watu na Harawani. Hilo inshallah nitakuwekea katika darasa nyingine vile vile. Kwa sasa hivi kwanza tusende huko. Kwa hivyo kumbuka tu, eka katika meza yako kuna maudhui mbili, Mwenyezi Mungu akileta uhai na uzima zitazungumzwa baadaye. Masala hayo ya ukhawarij wa kiibadhi kwa ufupi, kwa sababu tumeshaandika tayari, na masala ya je, Jabir bin Zaid alikuwa ni ibadhi au si ibadhi. Watu wengi wanakuwa tayari anakuwa na ni matamanio yake nafsi. Kwa hivyo akikuta kitu japokuwa dhaifu achukue tu apate kuipa nguvu ile matamanio yake, na hivyo sivyo ilivyo. Inakutosha Jabir bin Zaid kwamba vitabu vya ibadhi vyote tangu mwanzo, kitabu cha kwanza cha Al-Fiqh al-Muqaran katika dunia na kwa diri tunafahamu ni kitabu cha Kiibadhi Al-Mudawwana Al-Kubra wa Sughra, so cha Imam Malik cha Kiibadhi. Mule wanafunzi wa Jabir bin Zaid nani nani nani, mpaka riwaya moja, riwaya na kwa sanadi zake zipo na fiqhi yake na kila kitu chake, na ni kitabu cha mwanzo takriban katika vitabu kwa kadiri tunavyofahamu, kwa sababu huvikuta vitabu vya Kisuni ukasema kwamba hichi ndio kitabu cha mwanzo cha fiqh muqaran, nikakuta cha Kiibadhi kiko kabla, nikakuta kitabu cha Kishia hichi ndio cha mwanzo katika fiqh muqaran, nikakuta cha Kiibadhi kiko kabla, na sitakuta mpaka sasa kitabu kingine. Kwa hivyo natarajia ni kitabu cha mwanzo katika fiqh muqaran. Sasa tuliishia katika darasa yetu na masala kwamba wewe uliona kwamba maibadhi ni watu wa bid'a. Kwanza nakwambieni watu wengi wanapenda kuropokwa, lakini mjue tu kwamba haya mambo mtaenda kuulizwa siku ya Kiyama. Usidhanie kwamba ameishi hapa. Usidhanie kwamba ameishi hapa kwa Salum Barahiani na Juma Mazrui. Haya tunaenda kuulizwa. Kwa hivyo mtu akisema kitu unapotia watu aibu, uwe na hoja madhubuti ya kisheria. Wala haitoshi kwa Ibn Baz kasema, Ibn Uthaymeen kasema, Albani kasema, Ibn Taymiyyah kasema. Hayo hayafai. Hayo unachukua katika fatwa za kifiqh, utachukua kwa maulama. Lakini mambo mazito lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo hilo mtu alijue kabisa. Maana watu wengi wanapenda hii kukimbilia kutia aibu na kutupiana mambo yalikuwa majina majina yalikuwa hana maana. Kwa hivyo maibadhi kwa mujibu wako wamekuwa watu wa bid'a kwa sababu hizo ambazo kwa maana nimezitoa, kwa sababu ndio khilafu zetu. Uthmani, Ali, kuonekana kwa Mungu, kutoka motoni, Qur'an ni kiumbe au si kiumbe. Basi ni hayo ndio ambayo kwamba wamefanya baadhi wawe bid'a. Inshallah kwa mbele nitakuja kidogo kuzungumza masala ya Uthmani kidogo na Ali, na tuone nyinyi maulama wenu walikuwa msimamo gani kwa Ali na hao masahaba wengine walikuwa msimamo gani kwa Uthman. Tutazungumza inshallah kwa mbele kidogo baadaye. Sasa tutazame, je, nyinyi mna itikadi gani? Yako mengi, kwa hivyo kila nitanukuu kidogo kidogo, pengine nitachukua clip mbili tatu, labda pengine kidogo kidogo, kwa sababu sitaki clip ziwe refu. Tuchukulie kwamba concept ya Mwenyezi Mungu, mafuhumu ya Allah ni nani? Mwenyezi Mungu ni nani? Kabla kwenda katika maandiko, kwenda katika akili. Mimi leo anakuja mtu hapa si Muislamu, nataka kumshawishi aje katika Uislamu. Ataniuliza Mungu wenu yuko vipi? Nitaambia Mungu wetu ana sura mbili tofauti, moja kubwa, moja ndogo, na ana change, anabadilika badilika. Wakati mwingine anakuwa hivi, wakati mwingine anakuwa hivi. Akili tu hakuna andiko hapo. Kwa hiyo sidhani kwamba mtu kama ana akili yake atakubali kama wewe ni Mungu wa kweli yani. Pengine naye kishachoka huko miungu ya masanamu, kuabudu masanamu, sasa anatafuta Mungu wa kweli. Unakuja kumwambia kama Mungu wa kweli yule ambaye kama anabadilika badilika. Tena Mungu huyo ana alama. Alama yake nini? Alama yake ni ana mguu. Ukimwona muundi wa mguu, basi muundi wake ukiona huo ndo anakuwa yeye ndo Mungu wa kweli huyo. Atakukubalia mtu huyo? Wacha maandiko yote, wacha Qur'an, wacha Sunna, akili. Tuende katika akili kwanza. Kuna mambo ya kiakili eh? Ndio maana katika Qur'ani katika sehemu kadhaa wa kadhaa, inna fi dhalika la ayati li ulil albab, Utakuta inna fi dhalika la ayati li ulil albab liqaumin yatafakkarun liqaumin ya'lamun liqaumin ya'qilun. Kuna katika jambo hili kuna miujiza, kuna ishara kwa watu wenye akili zao, watu wenye kufikiri, watu wenye ilmu, kwamba mengine mambo haya ya kujua uungu wa Mwenyezi Mungu unajua kwa akili tu. Ndio maana watu siku ya kiyama wataadhibiwa, hata kama mtume hakuendea, ikiwa wamekataa kwamba kuna Mungu mmoja, basi wataadhibiwa kwa sababu unamdiriki kiakili na uwezo wake unaudiriki kiakili. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun. Unaona sifa ya qudra imethibiti kwa nini? Kwa kutazama mbingu na ardhi tu, kwamba hawaoni wao kwamba Mungu aliumba mbingu na ardhi ana uwezo. Kwa hivyo uwezo unaofahamu kwa nini kutazama mbingu na ardhi, akili. Sasa tazameni hadithi yenu. Hadithi hii ni kweli kaipokea Muslim na wengine, lakini sisemi kwamba kila kipengele cha hadithi hii wanaikubali watu madhehebu zote, lakini imekubali kwa mujibu wa maulama wenu, wamekubali. Tazama mfano, hadithi inasema kwamba hadithi ni refu ya Ibn Mas'ud, ni refu na kuja mwisho tu, hata idha lam yabqa illa man kana ya'budu Allah min barrin wa fajir. Siku ya kiyama hiyo washakusanya watu mpaka itapokuwa hakubakia yoyote isipokuwa yule ambaye wengine ashaenda motoni tayari, yule ambaye kwamba alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, ikiwa mtu huyo alikuwa ni mwema, akiwa ni mbaya. Na katika riwaya ya pili watabakia wanafiki pia wa umma huu. Hapo itakuwa nini? Atahum rabbul alamin, atajia Bwana wa ulimwengu Mwenyezi Mungu, fi adna sura min allati raauhu fiha, basi Mwenyezi Mungu atawajia wao kwa sura ambayo kwamba ni ndogo zaidi kushinda ile sura ambayo kwamba walipata kumuona mwanzo. Kwanza tujiulize, hapo mwanzo alimuona wapi Mungu? Na hii ndio mara ya kwanza kwa mujibu wenu, hii ni mara ya kwanza ataonekana katika arasati, katika kiyama. Hapo mwanzo alimuona wapi? Sheikh Khalil alipofanya debate na baadhi ya mashekhe wenu kuhusu point hii, wakawaambia unajua itakuwa maulama hapa wamesoma Qur'an na Sunna wakajua Mungu yuko vipi, na kwa hivyo walipomuona akajua huyu siye. Akaambia hana, niambie Mungu yuko vipi? Wewe ushasoma Qur'an na Sunna, niambie Mungu alivyo. Ikawa hana jawabu. Kwa hivyo mambo mengine mantiki jamani, logic jamani, tusiburute tu kama watoto wadogo. Tusihubiri kitu tu kwa sababu tunakipenda mapendo moyo wetu. Tutafute kitu ambacho kwamba kitatufaa katika kwa Mola wetu, itikadi sahihi na matendo mema. Mambo mengine hayana maana jamani. Si kwamba kila kitu kilichomo kwanza katika Bukhari au Muslim ni sahihi. Bukhari kweli inakubalika hadithi zake zote, hakuna mushkila kwa ujumla, lakini binadamu si kwamba hatokosea, na mtu yote yule anakosea. Mambo mengine ni mambo ambayo kwamba mtu anayafahamu kiakili yake. Kwa hivyo hadithi inaendelea inasema, hapo Mwenyezi Mungu atauliza, fama tantadhirun, mnasubiri nini nyinyi? Fama tantadhirun, mnasubiri kitu gani? Halafu tena atasema tattabi'u kullu ummatin ma kanat ta'bud qalu ya rabbana faraqna an-nasa fi dunya afqara ma kunna ilayhim wa lam nusahibhum. Kwa hivyo hapo itaambiwa kwamba kila watu wamfuate yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu duniani. Kwa hivyo Waislamu hapo watasema kwamba yeye Mola wetu sisi tumefarikiana na watu, tumewaacha watu katika dunia na tulikuwa tunawahitaji yani, lakini tunahitaji sana, lakini tuliwaacha kwa sababu yako wewe yani. Kuna tafsiri mbili hapa, lakini tuchukue moja tu ambayo kwamba inaelekea zaidi. Mwenyezi Mungu atasema ana rabbukum, ataambia mimi ndiye Mola wenu. Fayaquluna, watasema na'udhu billahi minka la nushriku bika shay, la nushriku billahi shay'a. Mungu atasema mimi ndio Mola wenu, na watajibu Mungu atulinde kutokana na wewe. Atulinde kutokana na wewe. Sisi Mungu hatumshirikishi na chochote. Watasema mara mbili au tatu. Mpaka nasoma maneno mengine nasoma kwa Kiswahili tu. Mpaka baadhi yao watakaribia kubadilika, kugeuka yani. Basi Mwenyezi Mungu atauliza hal bainakum wa bainahu aya fata'rifunahu biha, je, nyinyi mna ishara, mna alama ambayo kwamba inakufanyia mjue Mungu wenu? Fayaquluna na'am, watasema ndiyo. Fayakshifu an saqin fala yabqa man kana yasjudu lillah min tilqa'i nafsihi illa adhna Allahu lahu bisujud. Mungu atafungua muundi wake wa mguu. Wengine katika hao mashekhe wa baadhi ya mashekhe wa Kisuni wamefasiri kwamba ataleta adhabu kali. Iko hii katika lugha haina mushkila, lakini kwa hapa haiwezi kuja.
Kwa sababu hapa kinaelezwa ni alama ambayo ya kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo baada ya kufundwa muundi wa mguu, na ndio alfasiri mawahabi wenyewe wanafasiri hivyo au maansari au ma salafi kwamba Mungu atafungua mguu wake. Baada ya kufungua mguu wake watu wapo watasujudu, watu wote isipokuwa wale ambao kwamba walikuwa hawasujudu kabisa duniani au wanasujudu kwa uongo, ria au nini, itakuwa hawezi kusujudu. Halafu hadithi inasema thumma yarfa'una ru'usahum wa qad tahawwala fi suratihi allati ra'awhu fihi awwala marra, kisha watanyanyua vichwa vyao baada ya kusujudu hapo watu kutahamaki, Mwenyezi Mungu tayari ameshabadilika zamani, karudi sura ile ile mwanzo. Kwa hiyo Mungu ana sura na wameiona na wanaijua, alafu naambia hana mfano, laysa kamithli shay'un, wanamuona yule pale na sura yake ile pale, tena badilika badilika, mara hivi mara hivi. Hiyo ndio itikadi yenu Sheikh Salim, ambao kama unatulingania umesema kwamba tuje katika madhehebu yako, isafishe madhehebu yako tupate kuja. Safisha itikadi ya madhehebu yako, tutakuja kwa wingi sana. Lakini kwa sasa hivi bado madhehebu yako ina mushkila mkubwa wa hizi itikadi nyingi ambazo kwamba hazitokani na Uislamu. Hizi sio itikadi za Kiislamu hizi. Na hadithi hii wamekubali wanafunzi wako, kwa mfano Ibn Al-Qayyim katika kitabu chake Hadi al-Arwah, kwa chapa nilokuwa nayo ukurasa 221 mpaka 22, utakuta anainukuu hadithi hiyo na anaitolea hoja. Halafu hiyo ni itikadi moja. Tuje tunaendelea na Mungu mwenyewe sasa. Itikadi zenu hizo, Itikadi zenu. Kuna hadithi ambayo kwamba inasema la tuqabbihu alwajha fa inna ibna adam khuliqa ala surati arrahman. Unaweza kuwa usiuchokoze, usiuharibu vile vile, pengine katika kuupiga kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, uso usiuchokoze, usiuharibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwana wa Adamu, na katika sura nyingine Adam, katika hadithi riwaya nyingine ameumbwa kwa sura ya mwingi wa rehma, kaumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Yani Nabii Adam sura yake ni kama Mwenyezi Mungu. Taban hadithi hii mawahabi wanatofautiana, wako wanaoikubali, wako ambao kwamba hawaikubali. Mmoja Albani haikubali, anasema hii ni dhaifu hadithi hii, lakini wengine wanaikubali. Na hadithi imepokea watu wengi kama vile Al-Ajurri katika kitabu chake Sharia, Ibn Khuzaimah kaipokea katika kitabu chake Tauhid, kaipokea Tabarani katika Al-Kabir na wengine wengine akiwemo Ibn Ahmed katika kitabu chake As-Sunna. Hadithi hiyo pia imo mote. Sasa cha kustaajabisha ni kwamba wanaoikubali pia wako si kidogo, Manake hata nimekuta wengine wanajibizana wenyewe kwa wenyewe, vipi hadithi hii wanaikataa na ilhali hii hadithi imethibiti na mfahamu. Na ukirudia lakini wale maeneo makubwa na mashekhe wenu wengine, maana yake ni kwamba wanaikubali. Kwa mfano tukaenda katika kitabu cha At-Tuwaijiri alichokita Aqidatu Ahli al-Iman, itikadi ya watu wa imani, wenye imani, anasema maneno haya. Yani hapa kuna riwaya hizi zimekuja namna mbili, kwa sababu kuna riwaya imekuja namna hiyo. Riwaya ya pili inasema inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura yake. Hii hadithi ya pili ni sahihi, kilichobakia tafsiri yake tu ni vipi. Sasa ndugu zetu wa Kiwahabi, hii neno dhamiri hii suratihi, sura yake, wanairejesha kwa Mwenyezi Mungu kwamba maana hii ni sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maana ni kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bwana huyu Tuwaijiri ambaye kwamba alikuwa ni mpenzi mkubwa bin Baz na vitabu vyake kupitia na kuvitia akirecommend, anasema wa hadhihi alwujuh kulluha ma annahu mubtila liqawli man yu'idu adh-dhamira fi qawlihi ala suratihi ila Adam fahiya adilla mustaqilla fi al-ikhbari bi anna Allah khalaqa Adam ala surati nafsihi. Nasikia maneno hayo, maneno yake Wahabi hayo. Hilo itikadi zenu mnazotulingania kwamba tuje na huzioni hizo wewe kwamba hizo ni bid'a, tena bid'a dhalala. Mnakimbilia maulidi bid'a, maulidi khitma, mambo yako hayana maana yote, hayamtii mtu motoni wala hayamni. Haya mambo mabaya mazito ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, nyewe mnayaona ni mepesi na mnaona ndo sunna yenyewe, ndo sunna. Mpaka kitabu chenu kitabu sunna, ndo sunna, ndio hiyo sunna yenyewe. Kwa hivyo waliponaambia Jabir bin Zaid ni sunna, ni alikuwa ni hali sunna, unafikiri alikuwa itikadi hizo? Kweli alikuwa hali sunna kweli yeye, akifuata sunna za Mtume, so hizi. Kwa hivyo anasema shekhe huyu, na njia hizi zote pamoja na kwamba zote zinaibatilisha kauli ya yule ambaye, kwa maana jawabu alizozitoa zote zinaibatilisha kauli ya wale ambao kwamba wameirejesha dhamiri kwa Adam, yani wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu, hadithi iliposema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura yake, kwamba sura hiyo ni sura ya Adam, waliosema hivyo, anasema kwamba jawabu zake zote kauli hiyo zinaifanya iwe ni batil. Na si hivyo tu, wasema fahiya adila mustaqilla, ni dalili za peke yake, independent, ziko mbali hizo, ambazo kwamba zinatoa habari kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura yake mwenyewe yeye Mwenyezi Mungu. Na anasema wa aidan fahadha almaana mawjud, na vile vile maana hii ipo inda ahli kitabu, katika watu wa kitabu Makristo na Mayahudi, min alkutubi almathura an alanbiya, katika vitabu ambavyo kwamba vimepokewa kutoka mitume. Fa inna fi safri alawwal minha, katika kitabu cha mwanzo katika Biblia yani imeandikwa hivi: sanakhluqu basharan ala suratina yushbihuha. Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo Biblia kwamba tutamuumba mtu kwa sura yangu mwenyewe, kwa sura yetu, atakuwa anafanana nayo. Sheikh Salum, unatulingania katika itikadi hizi, ni hatari kubwa sana. Unatuambia kwamba tuje kwako, ndio unatuambia tuje katika itikadi zenu za Ahlus Sunna, ndio hizi, lakini yote wewe hukuona kwamba hizi ni bidaa. Tazama kitabu hicho nilichokwambia, ukurasa wa 75 utakuta habari hizo. Ibn Taymiyyah pia kalithibitisha hilo kwamba hapa anakusudiwa kwamba sura ya Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Abu Muadh, mmoja katika waandishi wa Kiwahabi, anamnukuu Ibn Taymiyyah akisema maneno haya: wa annahu lam yakun baina as-salaf min al-quruni thalatha niza'un fi anna adh-dhamir 'aid ila Allah ta'ala. Katika karne za mwanzo za hakukuwa na tofauti baina ya maulama wa salaf katika karne tatu za mwanzo kwamba hii dhamiri katika hadithi tulizozungumzia inarejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba Adam kamuumba, Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura yake mwenyewe, kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Mungu sura yake ndio kamuumbia sura ya Adam. Kwa hivyo na sisi tunafanana na Mungu. Sasa vipi tunamuita Mkristo mwambie kwamba Mungu kafanana na kitu? Na ushasema kwamba yeye kafanana na Nabii Adam. Na Adam kafanana na sisi. Kwa hiyo Mungu anafanana na mtu. Wewe kitu gani kinachokukera ukiambiwa kwamba mnamfananisha Mungu na kiumbe? Nafikiri hapo, hebu kidogo tulizeni bongo zenu vizuri. Na wale ambao kwa mambo yameemea, hebu kasalini istikhara kidogo. Pengine Mwenyezi Mungu akakufungueni. Nasaha hizi. Salini istikhara kwanza, msivamie tu. Hii nafsi kama wanavyosema, inna nafsa shaytan. Nafsi ni shetani, inakwambia wewe huku ndio hivi, japo kwa ukweli unauona. Lakini utakufanya nini? Hicho kitu utakufanya nini? Kitu kibaya unakamata itikadi mbaya itakufanya kitu gani wewe? Fanya kitu kitakachokufaa mbele ya Mola wako. Na dunia unafundisha, unaacha mirathi ya kheri. Ukiondoka inaendelea, unapata thawabu. Usifundishe watu itikadi ambazo kwamba hazina kichwa wala miguu. Kwa hivyo anaendelea anasema anna siyaq la hadith kulluha tadullu ala dhalika. Ibn Taymiyyah kwamba siyaq ya hadithi, yani context yake inaonyesha hivyo, zote zinaonyesha hivyo kwamba hapa alokusudiwa ni Mungu mwenyewe, sura ya Mwenyezi Mungu. Anaendelea Abu Muadh katika kitabu chake hicho anasema inna, anamnukuu Ibn Taymiyyah na maneno yote hayo si ya kweli, hayana ukweli. Anasema maneno ambayo kwamba hayana ukweli, kwamba salaf karne tatu za mwanzo walikuwa wakisema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa sura ya mtu, kwa sura ya Nabii Adam, yani kwamba hivyo ndio salaf wakisema. Kwa hivyo kwanza hapa hadharini, mkisikia hawa ndugu zetu wa Kiwahabi wanasema salaf salaf salaf, hii ni propaganda tu. Kwanza hakuna masala nyingi ambazo kwamba anazungumza wao ambazo kwamba zilikuwa masalafu wamekubaliana, hakuna. Lakini wanataka kupiga propaganda yao kwamba wao ndio salaf salaf salaf. Imetoka wapi? Hilo labda itakuwa maudhui nyingine mahala pengine. Anasema Ibn Taymiyyah akiendelea kudanganya, anadanganya, innal umma ittafaqat ala tablighihi wa tasdiqihi, umma wamekubaliana wote katika kukubali hadithi hii kwamba Mwenyezi Mungu sura yake ndio sura ya Adam, kaumbwa Adam kwa sura ya Mwenyezi Mungu, wakaikubali na kuifikisha. Walakin lamma intasharat aljahmiya fi al-mi'a athalitha ja'ala ta'ifatun adh-dhamira fi 'aidin ila ghairi Allah ta'ala. Ilipoenea madhehebu ya Jahamia katika karne ya katika mwaka 300 katika mwaka 300 basi ikawa baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba hii dhamiri bwana hapa haimuhusu Mwenyezi Mungu bali ni Nabii Adam. Yani Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kamuumba Adam kwa sura yake, walisema kwamba kwa sura ya Nabii Adam, na hawa nao wanatoa tafsiri yake kwamba Mwenyezi Mungu makusudio yake ni kwamba hakuumbwa Adam kupitia katika stage kama tunavyoumbwa sisi katika tumbo Unakuja unazaliwa, unanyonyeshwa, unakuwa mdogo, unanyonyeshwa, unaanza kwenda tata, unaanza kusota kwanza, unakwenda tata, unanyanyuka, unakuwa mpaka unakuwa kijana, unakuwa mtu mzima, unakuwa kizee. Ndio maana hiyo inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi, Mwenyezi Mungu kamuumba Adam katika sura yake, yani kama alivyo, ndio maana yake. Si kwamba kapita stage moja moja kama sisi, yeye kaumbwa fap mara moja, huyu mtu kamili ndio alivyoumbwa. Hiyo ndio maana ya hadithi. Wao wanasema hapana, kama sura ya Mwenyezi Mungu ndio sura ya Nabii Adam. Haya maneno ya Imamu wenu. Sasa Sheikh Salim, humuogopi Mwenyezi Mungu wewe kuwalingania watu katika madhehebu yenye itikadi kama hizi? Nafikiri hapo ni pahala pa kukaa ukafikiri sana. Inshallah bado tunaendelea na itikadi zenu. Hii ni clip ya kwanza, tutaangalia itikadi zenu kidogo kidogo mpaka tuzimalize. Si zote, nyingine itakuwa hatuelezi kwa urefu, kwa ufupi tu kwa leo, lakini kesho yake clip ishakuwa kubwa.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Qulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.
Alhamdulillahi rabbil alamin.